Today we decided to do a surprise visit to this school because I had made a promise to the children of this school I was going to come when I was member of parliament. Unfortunately, nilishindwa kuja wakati nilipokuwa mbunge, nikaamua kuweza kufika sasa. Kuna water purification system ambayo niliweza kuiweka nilipokuwa mjumbe, nikawaahidi kwa nitafika. Sikuweza kufika, nimefika. Sababu nyingine ya kuja katika shule hii pia zaidi, Star of the Sea is a church sponsored school, lakini ukiangalia hapa kuna watoto wa dini zote, rangi zote, lazima tukuze, and I wanted to be a symbolic ya kuwa ni lazima tuwe na cohesion katika mji wetu. Nimezungazunga katika wakati wa kampeni, unasikia huyu hivi, huyu hivi, ni lazima tuweze kuleta uwiano mwema katika mji wetu. And yes, I know mtaniuliza kuhusiana na mambo ya county. Nimeanza kupokea ripoti na kuanzia kesho nitakuwa nikipatiwa ripoti na departments kadha wa kadha za county, tuweze kuangalia when we take over. Kuapishwa kikatiba imepigwa hesabu, itakuwa ni siku ya Alhamisi, itakuwa ni tarehe 15. So unless na mpaka siku tukiapishwa, unfortunately sasa hivi ni kupata ripoti tu na kuweza kujua hali vile zilivyo. Hatuwezi kuanza kufanya kazi mpaka baada ya tarehe hiyo. So we're waiting. We're waiting. Priority number one ni ahadi kwa watu wa Mombasa lazima iweze kutekelezwa, ni economic empowerment. Uchumi wa Mombasa uweze kufanyiwa ile kutoka ICU. And I'll be meeting the business community as well kuangalia ni njia gani, na nimepanga wiki hii I'll be meeting the business community kuangalia ni njia gani tunaweza kufufua uchumi wa Mombasa. And I'll be getting reports ili once we have already been sworn in tuweze kujua zile ahadi tulizoziweka, ikiwemo ni kuweka permit zote kwa under one single permit, ikiwemo ni kuangalia njia ya kuweza kupunguza hizi permits vile tulivyoahidi watu. We have to do these things.
So Mheshimiwa, pengine you're inheriting so many debts in the county.
Yes, I'll be getting the full
Some of the strategies you're going to make so that maybe
We cannot run away from debt, but what we can do is after they've already been audited, ya kwa hizi debt ziko, then the first thing we want to do is priority number one, like I said, we have the human resource, which is the biggest resource in the county government. Lazima tuangalie mambo ya mishahara. Pili, baada ya hapo lazima tuweze kuangalia wale walioweza kufanya zile biashara, lazima tukae nao chini, tuwapatie mikakati ya kuweza kuwalipa ni vipi. Deni hizi nyingine zinapita miaka 8, miaka 7. Suluhisho ni kuhakikisha ya kuwa tusiwe na madeni mapya, na yale ya zamani tuweze kuyalipa. I'll be getting the full report by tomorrow from the finance department, waweze kunielezea madeni yaliyoko ni mangapi, na pesa ambazo kwamba tuna expect ni ngapi, ndo tuanze kufanya hesabu zetu hayo ambayo kwamba unayataja.
Alafu swala la mishahara limekuwa donda sugu sana katika kaunti ya Mombasa, labda unawaahidi nini wafanyikazi kwa sababu sasa
First thing that we will do is kuprioritize ya kwa Exchequer ikiingiza pesa, priority ya kwanza kwanza inaenda kulipa mishahara, kisha pili tuzungumze na banks fulani. I had already done it, ni tayari ilikuwa tayari nimeanza mazungumzo. I can only be able to sign his MOU, yani ile sahihi, pamoja na ule chief officer nitakayemchagua wa finance baada ya kuapishwa. Unfortunately, mpaka tarehe 15 si mbali, tumetoka mbali, tunapokaribia sasa ni karibu, at least now we're in the process, lakini tayari tushaanza kuzungumza na mashirika na tumekubaliana na wao ya kuwa Exchequer will be the guarantee. Pesa zikichelewa kutoka Exchequer, mshahara ulipwe. Pesa zikiingia, benki inachukua pesa zake.
Have you already been gazetted as the governor-elect for Mombasa?
I think they asked for my details. I know that the judiciary has already asked for my details as well. So, but it's a good question. I need to check. I need to check that. But I know that the people gazetted me.
Mheshimiwa, watu wa Mombasa wameona kuna sherehe labda na 3, 2 days before mheshimiwa, labda kuna sherehe zingine umepanga?
Hakuna sherehe nyingine. Look, we don't have time to party. We do not have time to party. I don't mean to sound rude, lakini kwa wale wenye kupenda kujivinjari, mwonaje tujivinjari baada ya kufufua uchumi wetu wa Mombasa? I think it's important. It's important. Tumefanya sherehe yetu, tulitembea katika sherehe yetu, nimeweza kuzungumza ya kuwa ni lazima sasa watu wawe kitu kimoja. Kumekuwa na kidonda hizi election, watu walikuwa katika hali ya kupigana mrengo huu, mrengo huu. It's time to heal, it's time to move forward. Na sasa hivi ni lazima niweze kupatiwa wakati nianze kuangalia the status of the county so that once I'm sworn in niweze kujua yale ahadi niloziweka nitaweza kuzitekeleza vipi. Sasa ikiwa tutapiga party, hizo kazi nitazifanya saa ngapi? Nipeni ruhusa niweze kuhudumikia watu.
Kuna suala la baadhi ya kaunti zimeanza headcount katika kutambua ghost workers, wale ambao wanapokea mishahara na hawako katika maeneo ya kazi. Hapa Mombasa kuna mpango wowote wa kutambua wafanyikazi hizi?
Priority ya kwanza ni wale wafanyakazi, priority ya kwanza wafanyakazi ambao wamekuwa katika contract hawajaajiriwa kwa muda mrefu waweze kuajiriwa. Ni ahadi niliyoitoa na nataka kuitekeleza. Ahadi ya pili ni wale ambao wanastahiki promotion na hazijapeanwa promotion, ni ahadi niliyotoa nataka kuitekeleza. Wale ambao mishahara yao yamecheleweshwa, statutory deduction, NHIF, NSSF, PIN, zile loans ambao walikuwa wamechukua kwa mabenki hazijaweza kuregeshwa, that is my first priority. And in the process of that, lazima katika shirika lolote lazima kuna mipangilio mapya yatakayokuja. Ikiwa tutaweza kuyafanya yote haya, ni lazima tuweze kuziba pale ambapo kwamba panapofuja. Lazima tuweze kuziba pale panapofuja. So one of the things ambapo kwamba iliyoko ni kuangalia fedha zikiingia zapotea vipi, na je, tunalipa watu ambao kwamba hawapo? Ikiwa that is the case, zile zile pesa zitawafaa wale ambao wako kazini, sio?
Shukrani.
Naenda hiyo shule ya primary kidogo kuona watoto.
Jana mlikuwa na rais Mombasa, pengine what was the detail of the meeting?
Amekuja kunipatia hongera tu na kongole.
There's nothing less discussed in the meeting, maybe concerning
Nothing, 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 nothing. We were not even aware he was coming. I was actually katika induction ya kuangalia ile ofisi that I'll be taking over. Mara ghafla tukasikia ya kuwa jamaa yuko chini, na tukashuka chini tukamwamkua, akasema naomba tuende lunch pamoja, and we went for lunch.
Nothing else.
Nothing. And from there he told me I fancy an ice cream, so we went for an ice cream shop. I'm not aware. Wapi?
Kongowea.
Kongowea wapi?
Kongowea pale
Get the details where he's located.